Wa leo tumeona leo kwenye mkutano wa manabii na mitume, lakini ni mkutano wa ndani ambao wamekuonyana na kuwekana sawa kwa baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea. So tumeona mzee wa upako amekuita na kushirikiana naye kwenye hili jambo, labda ukaribu wenu ukoje?
Kwanza nimshukuru mzee wa upako Antony Lusekelo. Kwa kweli amenionyesha upendo hali ya juu sana. Toka alipoona nakemea akasema sio wewe, ni kibali cha Mungu. Kwa hiyo nimshukuru sana, lakini kikubwa zaidi niwashukuru, nimemwona hapa maaskofu wengi. Ilikuwa ni shughuli ya maaskofu wa Tanzania nzima, wa manabii Tanzania nzima ndio walikuwa hapa. Kwa hiyo na mimi nikapata mwaliko, wakaniambia tunataka utufafanulie kwa nini unasema zile kauli zako, kwa sababu ni kauli kidogo ambazo nadhani kama kanisa zitakuwa zinatufundisha kitu kama watu wenye hofu ya Mungu. Nikaona basi mwaliko huu na mimi na nafasi, kwanza wamenipa heshima kubwa nije kama kijana, lakini kama Mtanzania na kama Mkristo kuja kuwaelewesha kidogo. Na ndio maana leo Lusekelo umeona maaskofu wengi, nadhani mmewaona pale. Kwa hiyo nami nikapewa nafasi nikawaambia kwamba inafika wakati askofu anampigia simu mkeo mpaka askofu saa 8. Nabii huyo anampigia simu mkeo saa 8, umelalaje? Saa 8 usiku. Asubuhi saa 1 anapiga simu, umeamkaje? Saa 7 umekula? Sasa anakuwa kama kaoa yeye. Lakini ukiangalia zaidi unakuta kuna dini hapa katikati. Kwa hiyo tunakuwa tunaumia, wababa wengi tunaumia ndani ya nyumba napo, kwa sababu wake zetu wengi wana machungu na familia zao, wanazilinda familia zao kupitia Roho Mtakatifu. Lakini wametokea manabii feki, na nimewaambia ukweli pale, wametokea manabii feki ambao wameingia kwa nguvu, wanajifanya wana upako, wamesoma tu Biblia mistari miwili mitatu, wamekuja kwa nguvu, wanafanya wanajali, wana handling, kumbe ni matapeli. Kwa hiyo nimewasihi wazee wenzangu hapo, baba zangu, na niendelee kumshukuru sana Anthony sana. Kiukweli ananifundisha, nimekuwa mtu wa kiroho, nimekuwa mtu wa kusamehe, nimekuwa mtu wa kusema ukweli, lakini nimekuwa mzalendo katika taifa letu. Kwa hiyo niseme tu kwamba manabii wamekubaliana na hoja zangu na wameniambia wataniombea, na nyie ni mashahidi, mmewasikia kwamba wamekubaliana na yale yote niliyokuwa nimeyasema ni ukweli mtupu, na tuzidi kupaza sauti, kwa sababu tukiachia hivi wahuni wengi watavamia imani na hatutakubali. Kwa hiyo nimshukuru Anthony, asante sana mzee wangu.